Kumbuka tunajifunza mwanamke mwenye huduma na karama ya mke mwema. Mwanamke mwenye huduma na karama ya mke mwema. Tunaangalia katika sehemu ya pili. Mwanamke mwenye huduma na karama ya mke mwema hayuko tayari kujifunza tabia ya kuondoka kwenye ndoa eti kwa sababu mume wake ana imani ya kuongeza Wakristo duniani. Unajua kuna kitu kinaitwa imani ya kuongeza Wakristo duniani. Mimi nami hiyo imani ya kuongeza Wakristo duniani ninayo. Maana yake nini? Imani ya kuongeza wake ni imani ya kuongeza Wakristo duniani. Sasa mwanamke mwenye sifa au mwanamke mwenye huduma na karama ya mke mwema hayuko tayari kujifunza tabia ya kuondoka kwenye ndoa eti kwa sababu mume wake ana imani ya kuongeza Wakristo duniani. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 13 mpaka wa 16, unaona maneno ya Mungu yanavyosema kwamba ikiwa mke na mume wameoana, mmoja ameamini na mwingine hajaamini, lakini huyu mmojawapo akawa anakubali kukaa na mwenzake, basi huyu mwingine asimuache, asiondoke kwenye ndoa. Sasa basi, ili swala linahusu kuamini. Unaweza ukakuta kwamba mume wako anaamini kuhusu ongezeko la Wakristo duniani. Imani ya ongezeko la Wakristo duniani ina maana ni ile imani inayoamini kwamba Mkristo anaruhusiwa kuwa na wake zaidi ya mmoja. Imani ya kuamini kwamba Mkristo anaruhusiwa kuwa na wake zaidi ya mmoja, hiyo ni imani ambayo Mungu aliiruhusu ije duniani ili kuongeza Wakristo duniani, ili kuongeza Wakristo chini ya jua. Kwa mujibu hata wa Yeremia sura ya 29 mstari wa 6, anapowaambia watu wake kwamba oweni wake mkazae mkaongezeke, msipungue wala msiwe wachache. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu aliagiza watu wake waoe au waongezeke kupitia kuoa. Unajua watu hawaongezeki kwa maombi, watu hawaongezeki kwa nini na nini, wanaongezeka kwa kuzaliwa, na kuzaliwa kunakuja kwa kuoa. Toka mwanzo Mungu alikusudia watu waongezeke kwa kuoana, sio watu waongezeke kwa uzinzi. Unaona, kuna watu kwa sababu ya sheria ya mke mmoja ambayo imeshikilia madhehebu mengi. Madhehebu mengi yanafundisha watu vibaya kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja ni dhambi, lakini hawajui kwamba mafundisho hayo yanawazuia watu wasiongezeke duniani. Hilo fundisho Yesu hakuwahi kulifundisha, na sijajua kwa nini wachungaji na maaskofu na mitume na manabii wanaendelea kuyafundisha hayo mafundisho manyonge na potofu ya kuzuia ongezeko la Wakristo duniani. Unamwambia Mkristo kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja ni dhambi, na wakati Yesu hajawahi kusema kitu hicho, wala mitume hawajawahi kusema kitu hicho, wala manabii hawajawahi kusema kitu hicho, wala hata Mungu alipomuumba Adamu hakuwahi kusema kitu kama hicho. Sasa hebu angalia mwanamke ambaye ana huduma, mwanamke mwenye huduma na karama ya mke mwema hawezi kuondoka kwenye ndoa yake eti kwa sababu mume wake anaamini katika imani ya kuongeza wake. Unajua kuongeza wake inamaanisha kuongeza watoto. Ukiona tu mtu anakuambia mimi nataka niongeze wake au nataka niongeze mke, inamaanisha kwamba nyuma yake pia kuna ongezeko la watoto. Mtu ambaye ana wake zaidi ya mmoja pia ana watoto wengi, na kitu hiki kimekuwa kikipingwa na wahubiri ambao ni wakatili kiroho. Mimi nawaita wakatili wa kiroho kwa sababu wanawakatili watu. Kuna wengine, okay, ngoja nikwambie kitu. Kuna watu ambao wako kanisani hawajawahi kupata watoto, hawajawahi kupata watoto kwa sababu pengine mke wake ni tasa, lakini mwanaume yule anazuiliwa kuoa mke wa pili au watatu. Wanasema akioa mke wa pili au watatu atakuwa ametenda dhambi. Huo ni ukatili wa kiroho. Huyo mtu anatendewa ukatili wa kiroho kupitia sheria za dhehebu. Kumbuka nilikwisha kusema kwamba sheria inayozuia Mkristo kuwa na wake zaidi ya mmoja, hiyo sio sheria ambayo iko kwenye Biblia, ni sheria ya madhehebu ya wakati huu, na hiyo sheria haikuwahi kuwepo kwenye madhehebu ya wakati wa Paulo, wala haikuwahi kuwepo kwenye madhehebu ya wakati wa mitume 12 wa Yesu, wala haikuwepo kwenye Madhehebu ya wakati wa manabii, yani ipo katika nyakati hizi. Na niliwaambia hiyo sheria iliwekwa na nani? Iliwekwa na Mfalme Konstantini wa Rumi ya kale, ambaye aliweka tamaduni ya kuruhusu mfalme peke yake ndio awe na wake wengi, lakini watu wengine wasiruhusiwe. Na toka alipoiweka hiyo sheria, tayari madhehebu yalipoanza kuhubiri habari za Mungu na nini, yakaifundisha hiyo sheria kwamba ni sheria ya Mungu, na wakati ni sheria ya Mfalme Konstantini. Na inasikitisha kwamba hiyo sheria imehusika sana kuzuia ongezeko la Wakristo duniani, kwa sababu toka Wakristo walipozuiliwa kuoa wake zaidi ya mmoja, wamekuwa kila mwaka ni wakushuka tu, wakupungua, wakupungua, wakupungua. Na kama tu Mungu atatupa kuishi miaka mingi zaidi duniani, utashangaa Wakristo watakavyonyongonyeshwa na wataisha, wanaweza akaisha kabisa kwa kadiri siku zinavyokwenda, na watu wengine wakawa wanaongezeka na kuzidi kwa sababu ya mfumo huu. Nisikilize vizuri, Mungu hajawahi kufanya makosa. Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Alipowaagiza watu wake waoe na kuongezeka, alijua kabisa kwamba watu wataongezeka kupitia kuoa. Ndio maana kwenye Yeremia hiyo 29 mstari wa 6 alionyesha hicho kitu. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke ambaye ana huduma ya mke mwema na karama ya mke mwema, kwa kweli hawezi kuondoka kwenye ndoa eti kwa sababu mume wake ana imani ya kuongeza watu duniani. Yeye atabaki kwenye ndoa hiyo. Na ninakuombea wewe mwanamke, kama kweli una huduma na karama ya mke mwema, mume wako kama kihitaji kuwa na wake zaidi ya mmoja, usitishie kuondoka kwenye ndoa. Munayajenga tu, na unaendelea kujenga nyumba yako, unaendelea kujenga maisha yako, kwa sababu Biblia inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Nimesikia wanawake wengi wakitishia waume zao, anamwambia mume wake, yani mimi ukioa mke wa pili au wa tatu hunioni tena, hunioni tena. Basi wewe sio mke mwema. Wewe sio mke mwema basi, manake wewe una matatizo. Ni aina ya mwanamke ambaye hupendi mume wako awe kwanza na watoto wengi. Hupendi mume wako awe na utukufu siku za uzee. Siku za uzeeni hupendi mume wako azungukwe na watoto wengi waliobarikiwa. Kwa hiyo wewe kama kweli ni mwanamke kabisa ambaye una huduma na karama ya mke mwema, huwezi kuondoka kwenye ndoa eti kwa sababu mume wako ana imani ya kuongeza watoto duniani, eti kwa sababu mume wako ana imani ya kuongeza familia duniani. Kama ana imani ya kuongeza wake, inamaanisha ana imani ya kuongeza Wakristo duniani. Sasa wewe kama ni mke mwema kabisa, huwezi ukaruhusu wewe kuondoka kwenye ndoa. Wale wote wanaosema mume wangu akiongeza mke wa pili au watatu, mimi nitaondoka, nitamwachia watoto wake, nitamwachia kila kitu, mimi siko tayari kuchangia mume na kadhalika. Kwa kweli hao sio aina ya wanawake ambao wana huduma na karama ya mke mwema. Hao ni aina ya wanawake ambao kwanza wanatumiwa na giza, wanatumiwa na ulimwengu wa roho giza kuzuia ongezeko la Wakristo duniani pasipo wao wenyewe kujua. Na haya maneno yanaweza kaonekana ni mabaya kwa watu kama hao, lakini ukweli ni kwamba lazima tuwe wa kweli. Kama wakina Hana, wakina nani, wakina Abigaili waliokuwa na hekima, wakina nani yule mke wa Ibrahimu, Sara, wanawake wote hao walikubali kukaa kwenye ndoa za wake wengi, na hawakuonyesha kuondoka kwenye ndoa eti kwa sababu mume wake anaongeza mke wa pili na kadhalika. Kama walikaa, na tena ni watu wa Agano la Kale ambao hata Roho wa Mungu alikuwa hakai ndani yao. Wewe leo hii Roho wa Mungu anakaa ndani yako, na Roho wa Mungu anakuambia kabisa kwamba hapa tunapoishi chini ya jua, mambo haya ya ndoa ni mambo ya kimwili, yanapita. Haki inapatikana kwa imani. Wewe unakuja unasimama unasema mume wangu akiongeza mke wa pili au watatu naondoka kwenye ndoa. Kwa kweli unaonyesha kabisa kwamba wewe sio aina ya mwanamke ambaye ana huduma na karama ya mke mwema. Hili jambo ni jambo la msingi sana, na unatakiwa kuliangalia na kulitafakari, na uwe mwepesi kabisa hata wa kuelewa kwamba Mungu anapokufundisha kitu kigumu. Naongea hiki kwa sababu wengine wanawake na mnahitaji kujiandaa kisaikolojia. Unaweza kukuta mume wako ana ndoto ya kuongeza mke wa pili, ana ndoto ya kuongeza mke wa tatu au wa nne wa tano. Ana mpango huo kwa sababu yawezekana anatamani kuwa na watoto wengi, na anajua kabisa kwamba huwezi kuwa na watoto wengi kupitia mke mmoja. Sasa kama na mpango huo na wewe mwanamke hujajiandaa Kisaikolojia kwa ajili ya kukubaliana na jambo hilo, maana yake akiongeza mke wa pili au wa tatu utajikuta unaingia kwenye stress na utajikuta unapata madonda ya tumbo. Lakini kama ungeandaliwa ukapata mafundisho kama haya na ukaamini kwamba mimi ni aina ya mwanamke ambaye nina huduma na karama ya mke mwema, mume wangu siwezi nikamzuia kuongeza mke, kwa sababu kwanza kuongeza mke ni baraka inayoleta watoto wengi duniani. Unajua, ukiwa na mtazamo huo, ewe mwanamke, hautaweza kujisikia vibaya mume wako akisema kwamba nataka niongeze mke wa pili au wa tatu. Utaona tu ni jambo la kawaida na maisha yatasonga na mume wako pia atakupenda. Mimi huwa nasema mabi mkubwa huwa hawajui tu. Bi mkubwa, kama unaweza ukawa na amani mume wako aongeze mke wa pili au wa tatu, maana yake na yeye atakuheshimu, kwanza atakupenda, ataona kabisa kweli huyu mke wangu ananitakia mema, huyu mke wangu anapenda amani yangu, anafurahia amani yangu. Sisemi kwamba kila mwanaume lazima aoe wake zaidi ya mmoja, hapana. Ninamaanisha kwamba ikiwa mwanaume anapenda kuwa sehemu ya kuongeza Wakristo duniani, kwa sababu kuoa wake zaidi ya mmoja ni mission ya Mungu ya kuongeza Wakristo duniani. Kwa hiyo kama mtu anapenda kufanya hivyo na mke wake akamuunga mkono na asiwe na tabia yoyote ya kuonyesha kwamba mimi nitaondoka kwenye ndoa, anatishia kuleta vitimbi, anatishia kuleta ugomvi na kadhalika. Kwa kweli ukiona hivyo ujue kabisa huyo mwanamke yuko vizuri sana, ana huduma na karama ya mke mwema. Na ukiwa tu na maswali nimesema unaweza ukauliza kwa 0712583194 na 0759987930. Uliza tu swali lolote utapata jibu. Basi jitahidi upate kitabu cha mafundisho haya ili ujiimarishe zaidi na zaidi na zaidi.